Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasr al-haqq bil haqq wala hadika ila sirat wal hadihi ila siratihi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fad wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa leo tukiendelea na darsa yetu ya tafsir, na tulikuwa tumefikia katika Suratul Humaza, alladhi jamaa malan wa addada. Tulikuwa tumefikia hapo. Mali ni moja ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowapatia, anayowajalia waja wake. Na almalu malullah, na mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unawekeshwa tu, wewe unawakilishwa peke yake. Utakapoitumia mali vizuri itakusaidia hapa duniani na hivyo hivyo akhira. Wala tansa nasibaka mina dunya, wala usisahau fungo lako la dunia. Fungo lako la dunia, we mwenyewe ile mali ikufai, ile mali kwa matumizi yako, mahitaji yako, kwa mahitaji ya familia yako, ndugu za watoto zako, mke wako, mahitaji bila israfu, bila kufanya israfu. Usisahau fungo lako la siku ya mwisho. Lakini wewe ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kakuneemesha na mali. Kwa nini huwezi kuchukua fursa kama hiyo kujenga mazingira ya familia yako kidini? Mali Mwenyezi Mungu kishakupatia, basi jalia familia yako, watoto zako wote waishi katika maadili ya Kiislamu, wafundishe dini, kwa kuwa mali alhamdulillah Mwenyezi Mungu akupatia, na watakurithi ile mali, ili kwe ni faida mbili. Ili kwe ni faida utakapofariki, itakuwa ni wale watoto watakuja, watoto bora watakuja kukuombea hata wewe mzazi wao baada ya kufariki. Wangapi walikuwa matajiri, leo watoto zao hawajue hata sehemu ya kaburi zao, kaburi ya baba yao, hawajue hata kaburi ya mama yao ilipo. Kwa kuwa nini? Ulijenga watoto kidunia, lakini haukujenga watoto kwa kujua dini yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, yahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamupa maisha milele, ile mali yake itamuongezea umri, ile mali yake itamuongezea miaka katika umri wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kuona wengi ni hali inatokea wengi.
Muislamu kijana anataka kusilimu, kama anataka kwenda kumsilimisha.
Anataka kusilimu.
Kusilimu.
Kusilimu basi inshallah. Karibia basi. Karibu karibu. Kuna ndugu yetu anataka kusilimu, basi ni imani ni kitu ya kuprecipitate, sawa? Hatujue. Mwenyezi Mungu ndiye anamtuma, sawa? Ile kumchelewesha inakuwa ni kumchelewesha zaidi, ni makosa. Kikali chini. Ndugu yangu, unaingia Uislamu, unataka kuingia Uislamu. Kuna mtu yote anakuforce kuingia Uislamu?
Hapana,
Au we mwenyewe kutaka kwako?
ndio kutaka kwangu.
Kutaka kwako. Na kitu gani inakuvutia zaidi kuhusu Uislamu? Yaani kitu gani na kuinterest, unaona una balance, unaona kama ni dini unataka kuembrace?
Namna yote tu,
Namna
kila kitu.
kila kitu.
Ndio.
Inshallah, Allahu Akbar. Haya, inshallah Uislamu ni kuingia Uislamu haina mambo marefu, ni mambo mawili, mambo mawili peke yake unakuwa Muislamu. Dakika, yani kwa dakika moja mbili ushakuwa Muislamu. Haina mambo marefu, aseni procedure mchana mzima tutabaki nafanya ceremony mchana mzima, hapana, ni mambo madogo sana. Utarepetia après moi, après mimi, sawa? Ashhadu alla Ilaha illa Allahu washhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu alla Ilaha illa lahu wa shahadu anna Muhammada rasulullahi.
Sawa. Tunatemanya maana yake nazirepete sasa Kiswahili. Maana yake hapo tayari ushakuwa Muislamu. Tunazirepete Kiswahili sasa. Nashahidilia
Naishahidilia
na kukiri kwa moyo
na kukiri kwa moyo
hapana Mola, hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki, hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki
hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake,
Mwenyezi Mungu peke yake, mwenye hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mtoto
mwenye hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mtoto na hana asosie yoyote katika ufalme wake,
wala hasosie yoyote
hana asosie yoyote.
hana asosie yoyote katika ufalme wake.
Na natemwanye
Na nataemwanye
na hivyo hivyo natemwanye kuwa Muhammad ni mtume na messager wa Mwenyezi Mungu wa mwisho.
hivyo hivyo natemwanye kuwa Muhammad ni mtume messager wa Mwenyezi Mungu wa mwisho.
Takbir. Basi hapo tayari unakuwa Muislamu inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah kubariki, akupatie thabati inshallah, akupatie imara katika dini yako, uifahamu dini yako inshallah, na utetee ndugu. Au wote hapa ni ndugu zako kuanzia leo. Sawa. Ulikuwa ukiitwa nani?
Saleh Hamisi.
Sawa?
Saleh Hamisi.
Saleh Hamis. Njoo jina lako.
Ndio.
Manake na basi na ile ile jina nzuri Saleh. Saleh, yeah? Ile ile naona jina ni nzuri, na kama utabakisha ile jina yako ni sawa hivyo hivyo. Juu jina Saleh ni katika majina ya Uislamu. Saleh maana yake nini? Bora, yani mtu mbora, mtu mwema. Mtu mwema anaitwa Saleh. Maana yake wewe ni jina lako nzuri na ile ile jina nzuri.
Swali
Au unataka kuchukua nyingine jina huwa unafurahia ama ile ile inatosha?
ile ile inatosha.
Inatosha. Inshallah. Takbir. Haya ndugu zangu Waislamu, tunafurahi sana kupata kuja kwanza kidogo. Kuja kwanza kidogo inshallah. Kuja tukunani hivi kwanza, tukuambilie kwanza hivi kidogo. Haya, takbir. Inshallah, basi inshallah. Haya inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na darasa yetu, tulikuwa tukizungumzia yahsabu anna malahu akhlada. Na ni kweli katika jamii utakuta tajiri wengi katika watu wakishakuwa na pato anakuwa anafikiri kama anaweza kufanya kila kitu, anaweza kila kitu. Hata wengine anafikiri hata kufa leo, hata kufa kesho. Yani anafikiri ile mali yake itamwongezea maisha marefu, ataishi milele. Hafikirie kabisa kama huko kuna kifo mbele yake. Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema al-mautu ya'ti baghtatan wal-qabru sandukul al-amal. Mauti inakuja kwa ghafla, mauti inakuja kwa ghafla, kisha kwenye kaburi ndio inakuwa kazi. Kwa kuwa vitendo yote, kila mtu vitendo yake anaenda kupata ndani ya kaburi. Siri kubwa Mwenyezi Mungu kaweka katika uhai wetu ni ile mauti, ni ile kifo, mauti. Na katika vitu viwili, uhai na mauti, kitu gani iliyokuwa ya uhakika? Ni mauti peke yake. Kuishi ni kuhazarde. Kuishi tunavyoishi ni kubahatika, ni kubahatisha. Lakini kufa ni uhakika iko. Kullu nafsin dhaikatul maut. Kulikuwa mmoja katika wanachuoni wakubwa kabla jafa, alhamdulillah, kakusanya elimu, kakusanya hivyo hivyo na utajiri, lakini kabla hajakufa, alipokuwa kwenye sakratul maut, akatoa wasia, akaandika wasia ya kueleza, watakapoondoka na mimi jeneza yangu, wanapoondoka jeneza yangu, naomba mufungue mikono yangu, mufungue sanda katika mikono yangu na kuacha mikono yangu wazi, kila mtu aone natoka duniani bila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema makalla. Mwenyezi Mungu anasema kamwe, anasema kalla la yumbadhanna fil hutama. Mwenyezi Mungu anasema ni urongo, ile mali anavyodhani yeye ni urongo tupo, na atatupwa au kuangamizwa katika al-hutama. Hakika atatupwa na kuangamizwa katika al-hutama. Wama adraka mal hutama. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema na nini itakujulisha, nini itakufahamisha nini al-hutama, nini itakujulisha ile hutama ni nini?
Narullahi lmuqada, Mwenyezi Mungu akiendelea akisema narullahi lmuqada, hakika ni moto ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa ikiwaka kwa ukali, allati tattaliu ala al-afida, watakaoingia ndani ya ile moto basi watapata maumivu au watapata ile uchungu ya moto na ukali ya moto itawafikia mpaka katika vifua zao. Hapa wanachuoni wanasema hapa inazungumzia vifua kwa kuwa maumivu yote katika maisha tunapita, maumivu, huzuni na kila kitu ya uchungu yote inafungamana ni kati ya kifua ya mwanadamu. Wakati yule mtu atakayetupwa ndani ya moto, atakapoangamizwa ndani ya moto, atafikiri hivyo ile uchungu inapofika katika kifua, atafikiri atafariki na hakuna kufariki tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema allati tataliu ala al-afida innaha alaihim mu'sada, hakika watakuwa ndani ya moto kama wamefungwa, kama waprisonier ndani ya moto. Fi amadi mumadada, watakuwa ndani ya moto ni kama mapilie, ni kama manguzo, watakuwa kama manguzo zilizonyooka, mtu hawezi akatoka, mtu hawezi akakimbia. Ndugu zangu Islam, Suratul Humaza ni sura inayo mafundisho kubwa, inayo mafundisho mengi ndani yake. Kila anayesengenya ajue Mwenyezi Mungu atamwandalia hii narul hutama. Na hivyo hivyo Suratul Humaza inatuendelea kutupa mafunzo na mazingatio, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha na neema ya mali, tujue kuyatumia katika fungo la dunia, tusikose fungo letu la dunia ndani yake, tusikose fungo letu la kujitayarisha siku ya mwisho. Ndugu zangu Islam, lakini kwa hayo machache tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa la minkum.